Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam wa ja'alana min khuddami sunnati nabiyyihi al-Mustafa alayhi salatu wa azka salam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun au walau kariha al-mushrikun au kama qala ta'ala. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah kwa ufupi tutazungumza na kutanabihishana masail ya at-tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani neno tauba ametaja zaidi ya mara 60, na hii ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na anatupenda na anatuvuta tuingie katika rehma zake na tuingie katika janna. Lakini sisi binadamu hatumtaki Allah, hatuzitaki rehma na hatuitaki pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika milango yote aliyoiumba, milango ya riziki, milango ya ibada, milango ya pepo, milango ya moto, katika mlango ambao Mwenyezi Mungu haufungi na wala hataufunga ila yaumil qiyama ni mlango wa tauba. Na hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ana umuhimu sana na sisi, kwa sababu huyu mwanadamu ameitwa al-insan. Insan maanake kiumbe chenye kusahau. Ma sumiya al-insanu illa bikuthrati nisyanihi. Mwanadamu ameitwa insan, kiumbe chenye kusahau, kwa sababu kwa ajili ya kuwa ni kiumbe chenye kusahau sana ndio akaitwa insan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ibnu adama khata'u, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, kila mwanadamu isipokuwa malaika na mitume, wale ni watu maasumi, hawamkosei Allah subhanahu wa ta'ala, wala watendi madhambi. Lakini binadamu yoyote aliyebakia, ukiwatoa hao malaika na mitume, viumbe vingine wote walobakia ni wenye kukosea. Sijui mwalimu, ustadhi, mwanachuoni, mtu wa kawaida, mtoto mdogo, mzee, wanaume, wanawake, kila mtu ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio sifa yetu sisi. Na Mwenyezi Mungu licha ya kuwa sisi humkosea makosa ya aina mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, asema enyi waja wangu, lau nyinyi mutaishi katika dunia hii musifanye makosa, mimi nitawaangamiza niwaondoshe nyote, nilete watu ambao watafanya makosa kisha walete tauba, nami Mwenyezi Mungu nifurahie kwa watu kunikurubia kwa kutafuta tauba. Kwa hivyo yaonesha kwamba mwanadamu kukosea ni lazima.
Nitayafuta yote madhambi, awe mtu ni kama amezaliwa sasa hivi na hana dhambi hata moja. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, neno tauba, tauba ni mtu kuyakumbuka makosa yake akarejea nyuma kwa Mwenyezi Mungu na kwenda kuomba msamaha. Na tauba ina masharti matatu. Tauba ya kukubaliwa mwanadamu ina masharti matatu. Kwanza, an yaqli'a fil maasi fawran. Kwanza, ikiwa wataka kuleta tauba ni utoke uvuke katika yale maasi uliyokuwa ukiyafanya. Mfano wana miraa, achana nao. Mfano wavuta bangi, achana nao. Mfano mzinifu, achana nao. Mfano dhalim, achana nao. Mfano mwizi, achana. Ukaamua kwamba mimi sasa hii dhambi ninayoifanya nimeiacha fauran, tena kwa haraka, pale pale uamua kwamba mimi hii dhambi kuanzia leo mimi sitoifanya tena dhambi hii. Utoke kwanza kabla hujaleta tauba, uyaache yale ulikuwa ukiyafanya. Namba mbili, sharti ya pili, ayandama. Mwanadamu kabla hajaleta tauba anatakana ajute, ajute kwanza, alete majuto kwa yale madhambi aliyokuwa ameyafanya. Na mfano tu, mfano kwa mfano, ukamchongoza mwanamke, ukamtongoza, ukazini naye na kuwa ni kitu kibaya, utaona baada ya kumaliza ile shughuli sasa akili yako inakuja, ni nini hichi nilichokifanya? Mimi mtu mzima bwana, mimi na mke wangu, ama huyo zini naye si mke wangu, ni mke wa mtu. Ndugu yangu ametoa mahari, amelisha watu karamu, amemgharamikia, amemuoa, amemweka nyumbani. Leo mimi nikose wanawake wote nije nizini naye? Unaanza kujuta. Lakini wakati pale wewe kabla hujafanya, shaitani anakupush, anaenda fanya fanya, usimwache, ashaingia mtegoni, huyu ni mwepesi, anakuhimiza kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, anakuhimiza fanya fanya, ukisha kufanya anakwambia inni bari'un minka, mimi simo, ni wewe peke yako, ni wewe mwenyewe uliyofanya. Bari'un minka, niko kando na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin. Sasa ukitaka kuleta tauba, kwanza unajuta kwa yale uliyofanya. Hii bangi ninayovuta ni nini? Uchafu. Mwenyezi Mungu amenipa akili automatical, akili yangu original na iharibu kwa moshi. Mwenyezi Mungu amenipa afya na la miraa, na haribu afya yangu kwa miraa. Natoa senti, mimi hutoa senti humpa Mmeru, Mmeru hujenga nyumba, mimi hujiua. Ukafikiria katika yale makosa uliyoyafanya, ukawa unaleta majuto kwanza, ukajuta ukajuta, baadaye ya mwisho ayazima alla yauda ilaihi abadan, aazimie na kutiania kwamba mimi sitorejelea tena kosa hili ambalo nimelifanya, na ninatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuhan, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ambayo ni ya kukata, ya maamuzi, tauba ambayo wewe mwenyewe ushaamua katika moyo wako kwamba mimi sasa narejea kwa Allah, na hapa nilipofikia mimi sitotenda tena dhambi. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad asema umri wa ummati wangu ni baina ya 60 au 70, na atakayebahatikiwa zaidi ya hapo basi atakuwa Mwenyezi Mungu amemtunuku. Kisha Allah akatuambia katika Qur'ani, waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq, nunaqisuhu fil khalqi, na tutakaye kumpa umri mrefu hatumwachii tu astarehe, eti una miaka 100 uende shambani ulime, eti una miaka 100 uende baharini ukatome. Hatukupi hivyo. Ukiwa na umri mrefu tutakukatia katika umri wako, katika maisha yako, katika umbile lako tutakupunguza. Ukiwa na umri mwingi utatembelea bakora. Ukiwa na umri mwingi hauruhusiwi tena kutoka nje, ni Kitandani, kunya hapo hapo, kukojoa hapo hapo. Sasa Mtume tubashiria kwamba umri wetu ni 60 na 70. Mimi shekhe wenu nilosimama nina 38 sasa. Wewe mzee wangu ushapita 70 na malakal mauti anakupeperushia bendera, time yoyote, any time unaondoka. Je, umeleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na mwanadamu usiseme kwamba dhambi hii nilofanya hii Mungu ataisamehe. Dhambi kubwa hii, dhambi hii Mwenyezi Mungu ataisamehe. Allah asema katika Qur'ani, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Asrafu sio adhnabu. Qul, waambie Muhammad, ya ibadi alladhina, ewe waja wangu ambaye kwamba asrafu. Asrafu manake wamefanya madhambi mpaka imekuwa israfu. Israfu ni kufanya kitu mpaka kikatoka katika mpaka. Amefanya dhambi mpaka ikawa ni israfu. Sasa ile dhambi ametoka katika mpaka kabisa, hayuko kwa Allah, yeye amezama katika madhambi. Wenye kufanya madhambi hayo, Allah asema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Usiseme kwamba mimi sisamehewi kwa dhambi hii, hii sisamehewi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe madhambi yote utakayofanya. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukupokea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Mwenyezi Mungu ikifika wakati wa usiku wa saa 8 anateremka kutoka mafoka Sidratil Muntaha, anakuja mpaka uwingu wa kwanza. Allah anainyoosha mikono wakati wa usiku, ananadi asema, wako wapi waja wangu waliofanya madhambi mchana? Taimu yao sasa niwapokee, niwasamehe. Wako wapi waliofanya madhambi mchana niwasamehe wakati wa usiku? Allah anatutafuta mimi na wewe twakoroma, na pengine Allah yuko katika hali hiyo ya kukutafuta wewe, umekaa usiku na kula miraa. Allah anakutafuta wewe, uko klabu unakunywa pombe. Allah anakutafuta wewe, uko juu ya kifua cha mwanamke unazini. Allah subhanahu wa ta'ala anakutafuta wewe, uko beach na wazungu unatembea. Allah anakuja, wangu njoo nikusamehe. Mtume asema wayabsutu yadahu bin nahari, na Mwenyezi Mungu huwa akiinyoosha mikono yake wakati wa mchana wa saa 6, liyatuba musiu layl, ili awasamehe waliofanya dhambi usiku. Sasa ikiwa wewe mwenyewe hutaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anainyoosha mikono kukutafuta wewe mwanadamu. Ndio Nabii Musa alayhi salatu wasalam ambaye, ya Rabb, idha qala al-abdu ya rabbi wa huwa raki'un madha taqulu lahu, mja wako akikuita wakati yuko katika rukuu akisema ya Rabbi, wamjibu nini? Allah akamwambia aqulu lahu labbaika ya abdi, nawambia labbaika, ewe mja wangu, umeniita nimekuitikia. Nabii Musa akamwambia fa kaifa idha qalaha wa huwa sajid, je, mja wako akiwa yuko kwenye sijda akakuita ya Rab, wamjibu nini? Nabii Musa, Allah akamwambia ya Musa, aqulu lahu labbaika ya abdi, akiniita kwenye sijda na mimi namuitikia, namwambia nimekuitikia ewe mja wangu. Nabii Musa akamwambia fa kaifa idha qalaha wa huwa asim, je, mja wako ikiwa amekuasi kisha akakuita ya Rab, wamjibu nini? Allah akamwambia aqulu lahu labbaika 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 ya abdi, namuitika mara tatu. Ikiwa ameniasi namuitika mara tatu. Nabii Musa akamwambia kwa nini ya Rabbi? Akamwambia namuitika kwa sababu nataka mja wangu atoke katika maasi na aniombe msamaha ili niweze kumsamehe madhambi yake aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anatutaka ili tupate msamaha wake, lakini wenye kusamehewa wako wapi? Kila siku tuongeza, kila siku tuongeza, badala ya kupunguza. Sisi buku letu la madhambi limejaa na lingine lataka kusuka kwa juu. Sasa maana kitu kikijaa baada yake humwagika. Tumefanya israfu ya madhambi mengi. Mwisho leo nimewachokesha kwa kuwa wakati umekwenda, lakini mtanielewa radhi inshallah. Msemeni inshallah. Nataka niwapigie mfano wa madhambi.
Huyu bwana alikuwa kazi yake akisikia amekufa mwanamke, basi usiku ana kijiko chake, ana sururu yake na jembe, huwa akienda kumfukua yule maiti akistarehe naye makaburini. Yataka moyo, lakini istahwadha alaihi shaitan, shaitani amemkoroga. Na utaona mara nyingi utakuta wanaochungilia kwa madirishani, yaani kuna watu wale wanaopiga chambo usiku, si wako watu wale, ni mtu ana mke huyo shekhe, ana mke wake mzuri, kifupi, kinene, kimeingiliana, lakini akili yake, process ya akili yake ishafungamana kwamba starehe kubwa ni kwenda kuchungulia watu kwa madirishani. Atamwacha mke wake atoke usiku aende achungulie watu kwa madirishani. Yule anayefanya kule na wewe kafanye. Sasa umemwonea na kazi gani yule? Lakini akili yake ishapata mawasiliano kwamba yeye ule ni kama uraibu, drugs umeingia katika mwili, haoni raha mpaka kwanza achungulie watu madirishani, kisha zile style anazoziona aende akafanyie kwa mke wake. Na huyu bwana anayefanya kisa hicho cha kuzini na maiti, huyu bwana ana mke, lakini process ya akili yake imefungamana kwamba haoni raha kwa mkewe, hatosheki mpaka siku akienda kuzini na maiti. Oho, basi moyo wake burudani, anasikia raha. Asikawa ndio kazi yake, kila siku anafanya, kila siku anafanya. Siku hiyo alikuwa amekufa binti mtaani. Sasa yuko mtaani, anasema leo atanitambua yule, mfuata sana yule, akanikataa, leo atanitambua yule. Usiku watu washazika, akaenda na kijiko chake akamfukua, akatoa maiti nje, akamfungua nguo, akazini naye. Baada ya kuzini naye, siku hiyo ilikuwa ndio siku ya 40 yake. Siku hiyo yule maiti akamshika mguu, akamwambia, bwana, ulichofanya ni wewe na Mola wako, lakini mimi ninachotaka, nataka uniogeshe na unitwahirishe kama nilivyozikwa na watu wangu. Hapo nafikiri mbio zake zitashikika. Ule bwana akaja akamvuta ule mwanamke mguu, ule mwanamke akaponyoka, ule bwana mbio akaenda kwa Nabii Isa, akamwambia Nabii Isa, mimi ni mtu mbaya sana na dhambi yangu nafanya kadha kadhaa, huwa nikizini na maiti. Nabii Isa akamwambia, wewe wacha Mungu kukusamehe dhambi, hata Mungu kukuangalia kwa macho, na hapa ndani ya mji utoke, uhame kwenye mji huu. Yule bwana akahama akaenda zake. Baada ya kwenda zake akaamua sasa kwamba mimi narejea kwa Mola wangu. Lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'tuhu bihudaka wa mala'tu kulli minka hatta lam ad'a minni makanan khaliyan lisiwaka. Insha Allah, wakati umekwenda, sitaki kumaliza hichi kisa, na waachia kama zile vipindi vya musalsal, ili kesho sitaki uondoke, uwahi mapema tumsikie bwana habari zake. Tusemeni insha Allah. Na Mwenyezi Mungu, mbona sauti, tusemeni insha Allah.